Nyama kwa nyama ni boko boko. Wataweza kweli? Wapi? Hata wakiungana, wakiungana, matusi kututukana, Siwa babalao.
Mimi ninapewa mtoto, ninapewa balaa jamani, Arabi. Nikukosea nini mimi hapa?
Babalao.
Ah, we Siwa. Siwa, hebu njoo hapa.
Naam.
Mtoto ni udhi kama nini?
Shikamoo.
Marahaba, keti chini. Hawa wenzako wanaofanya kazi mtaani, kazi kwa vijana sio watu, si ndio? Usijifanye chizi we mtoto. Humu ndani hamna hata tone la maji. Hivi tukipata mgeni tushadhalilika sisi. Lakini wewe nkuimba baba lao, sijui Siwa, sijui ndo nini.
Yaani wewe wasema wageni. Mimi mwenyewe hapa sasa nasikia njaa.
Mimi mwenyewe bwana nasikia njaa. Karambe taa, pumbavu wewe. Haya nasema kwa maana uyasikii ama? Uyasikii, sinaongea na wewe.
Ah, eh.
Ukikukutwa wewe na kuimba kwako baba lao ukikutwa hivi, una tandururu atoka unga.
Sasa unga si chakula mama.
Pumbavu, vumbi. Hivi mwanangu sijui tutakuwa lini.
Kesho.
Kesho tena wasema huna hata haya. Utadhalilika eh. Ugeni ndo huo nitakuwa nasema. Sijui tutalisha mjomba.
Eh. Ah, shikamoo mjomba.
Marhaba.
Karibu mjomba, karibu karibu karibu.
Mjomba. Kitambo sana mie.
Karibu mjomba.
Kaka jamani.
Vipi hali dada?
Poa tu.
Niambie Zamida lakini. Za hapa vipi?
Sijambo kaka, poa.
Dada, yani sijaamini mpaka saa hizi.
Mbona mwamini?
Naliamini kuwa kukua kungojana. Sio mimi namwacha mtoto mdogo kabisa. Lakini angalia saizi jibu hili vile lilivyo. Kanishida mpaka mimi mjomba wake. Mbwa.
Uko kungojana kakangu, lakini huyu mwenenu amekuwa hivi urefu. Lakini akili zake we, tuko hapa bado tutapambana.
Lakini usijali. Huno ni utoto tu, lakini akikua ataacha. Au sio mjomba?
Ndio, ndio mjomba, ndio hivyo hivyo yani.
Kaka acha kumtetea mtoto, acha kumtetea.
Tutakuwa sisi kama migomba bwana.
Usijali sababu mimi nipo mjomba wake. Atakuwa na badili mema tu, atakuwa mzuri sana.
Basi nakuachia hii.
Eh. Tutakuwa na madili mema tu.
Haya, karibu kaka. Wewe sio?
Eh.
Kamchukulia mjomba wako kita jaketi.
Sawa.
Jaketi hapo kaka, mimi nisubirishe kitu kingine.
Dada furahi kabisa ni dada. Lakini dada, mimi wakati naja na kuona umeshika tama.
Naam.
Sasa sijajua nini mbaya tena dadangu.
Yaani kaka we aache tu yangu magumu. Yaani hapa ndani unavyotuona hivi hamna hata ndururu. Na ugeni ndo huu ushatufika kangu, nitakulisha nini?
Dada we, hata usijali, hata mimi mwenyewe wakati naja hali yangu ilikuwa vibaya vibaya vile, njaa kama hivi, lakini usijali. Hapa ni Uswahilini, watu wanaishi kiuswazi.com. Hapa mahesabu lazima uishi kijanja janja. Umeelewa? Bila kiujanja huwezi fanya kitu. Hebu cha haraka haraka yani, nataka unitie huyo mpwa. Tupange mikakati hapa tuweze kupata kama wale kuku hivi. Ama niambiaje?
Kakangu, mikakati gani hiyo lakini? Usije ukanitia kizaazaa kakangu, we mgeni hapa. Maana kwa ulaghai huo.
Dada, hebu tulia. Wewe si umesema hali ni mbaya? Mimi najiganga ganga hivyo hivyo. Mimi natamani wali. Kwa hivyo lazima tule wali kuku. Hebu nitie huyo mpwa. Najua huyo mpwa atafanya vile ninavyotaka mimi.
Haya sawa, acha mimi niwaitie. Eh, Siwa! Siwa!
Oh.
Hebu njoo. Haya kaka. Mjanja mwenzio ndio huyu. Acheni mimi uondokee, sitaki ushahidi.
Yaani mjomba, yani kikuona wewe nasikia raha. Mjomba nimekuita hapa nasikia hali si nzuri vile, yani maisha ni magumu.
Kweli mjomba.
Lakini mjomba, jua mimi pia nakuja na njaa, lakini hiyo njaa nataka iwe sababu tupate kula. Ushakula wale kuku lini wewe?
Mwaka jana.
Sawa, kama mwaka jana tufanye rahisi. Hapa mtaani pengine aidha rafiki yako ama mtu ambaye ulishaisikia anaamini sana mambo ya ushirikina, uchawi uchawi hivi. Pengine unamjua mtu kama huyo. Tupate pesa ya mara moja. Kama kuna pesa nyingi.
Mimi mjomba sijakuelewa bwana.
Mjomba,
Sijakuelewa.
mimi nakuambia hivi, hapa mtaani aidha rafiki yako ama mtu mwingine ulishie kumsikia yani Pengine anatafuta waganga ama yeye waamini sana hivi vitu vya ushirikina ushirikina.
Eh.
Mimi nipo hapa bana.
Ah, yupo mjomba.
Yupo.
Wataka ngapi?
Mimi hata ukaja nao wote, lakini mmoja ndio muhimu. Wali kuku hapa. Lazima liwe.
Mjomba yupo. Yaitwa Kelly.
Huo mjinga mjinga huo.
Yani kama ushaona barakoa mjomba imetumiwa mpaka imechoka. Ndio yeye sasa. Yaani yuko hivi tu kama pretend pretend kama amezaliwa weekend, yani haeleweki.
Basi huyo ndio anafaa mjomba. Sitaki tuongee sana maana mimi hapa nitaongea mpaka kesho. Kama vipi wewe nenda kamuite.
We. Yaani kumbe mjomba anatembea na pesa na sijui. Nipe dakika hizo mbili mjomba.
Unafanya kuchelewa.
Mjomba umesoma wewe.
Unachelewa mjomba. Lete mtu hapa. Nataka watu kama hawa. Nipate kama watoto kama 6 7 hivi. Maisha itakuwa mazuri. Raha kabisa. Mjomba.
Rafiki yangu kwa peke yako. Wewe unaongea peke yako. Mimi kama rafiki yako MCK Koja kimo za plastiki makaa chuma. Mfupi kimo, akili ndefu skari ya warembo. Hebu nieleze ni kitu gani kinakukuta mpaka unaongea peke yako namna hiyo?
We, sio kwa introduction hiyo. Yaani introduction kambi R&B a cappella, yani najisikia tu kucheza lakini lyrics sizielewi. Rafiki yangu, wewe habari unao Uswahilini kuna wachawi?
Mwanangu umeongea strong point. Yaani umeongea strong point kabisa. Hata mimi pia wachawi wananisumbua sana. Nimevunjwa nazi mpaka kwenye kichwa changu. Huu mtaa mzima unaouona huu. Unaniroga mimi.
Maskini.
Unaniroga mimi.
Una gari, una kampuni ya barakoa. Hivi unavyoniona, natoka nyumbani naenda dukani.
Dukani.
Mjomba nkuja kwa matatizo ya nani? Bi mkubwa.
Mjombako.
Matatizo ya bi mkubwa. Sijui mguu wa kulia au nini, mguu wa kushoto au nini. Leo amekuja kutibiwa. Umenipata? Hivi unavyoniona natumwa mayai 7, sindano 7, udi vijiti 7, nanasi
7. Mwanangu mjombako ni mganga original kwa sababu amekutuma vitu mafungu 7 7, lakini angekutuma sijui udi kijiti kimoja, sijui yai mbili, ningejua tapeli huyo. Tapeli huyo.
Si ndio? Sasa alikuwa mimi nini? Nangoja urogwe. Nilikuwa nangoja urogwe nikwambie mjomba mganga. Unipata? Sasa wewe niache nende dukani. Unasikia? Niache nende dukani, subiri dakika 2.
Pia mwanangu kumbe mjomba wako ni mtibabu. Lazima nitatuma tatizo yangu.
Hivi wewe nipe dakika 2, mimi nafika dukani naja. Sawa?
Oh, wanga wabaya.
Hapo kwa hiyo kio.
Oh.
Ashururu. Haya.
Simameni. Geukeni kinyume nyume muje. Kaeni hapo. Kijana, naweza kupigia ramli, weka shilingi 500 hapo na kufanyia ramli.
Naam. 500. Hamna shida. Hizi hapa.
Weka hapo ndani.
Weka hapa sawa.
Na wireni ndoni. Ndoni munsaidie bana. Mizimu yose ya Shimoni, mizimu ya Vanga, mizimu ya Shirazi, ndoni. Ndoni munsaidie bana. Bana kazi, ndoni hapa kuna shida na bora muisaidie. Kuna mwana weru hapa na bora rumsaidie ama tatizo yose yawe. Sawa? Ndoni, mwanangoto, ndoni tafadhali. Kijana, unaitwa Kelly umesema, sio?
Kabisa.
Nimekuona hapa. Na alafu kijana Kijiji kizima kimekuroga.
Kweli kabisa nimerogwa na kabisa.
Wanakuendea mbio wachawi. Alafu pia ulikuwa ukihangaika sana kutafuta kazi na umekosa. Umerogwa sana kijana. Alafu kijana, muda mwingi ulikuwa ukitafuta wanawake na unawakosa. Wanawake wakupendi, si ndio?
Kabisa.
Hiyo shida hiyo ni ndogo sana. Hapa nimeita majini yangu na mizimu mikubwa mikubwa ipo, itakusaidia. Sasa kijana,
Naam.
nimeita majini hapa, watakuja na tutafanya ino kazi vizuri. Mizimu ya Shimoni, mizimu ya Vanga, mizimu yose na wereni hapa. Kijana weru huyu ina shida, kijana weru inarogwa na wera ruja hapa rumsaidie. Mizimu ndoni ndoni rumsaidie kijana weru huyu. Inateseka sana kwa muda mrefu, inaboreka kazi inakosa, mapenzi inamtesa sana, waroro chiche inawabara, lakini kadumu nao na bwera rosi muje rumsaidie. Umeelewa kijana?
Nimeelewa kabisa.
Mjomba, naweza kumuelezea ile latini hiyo.
Si ndio? Yaani hapa sheta majini yale kutoka USA yale UK kule kwa kina Trump yashakuja yani kwa ajili tu wewe yani mwanangu, yani tuachie discipline, yani hakuna kurogwa tena yani.
Majini mpaka USA.
Hapo umefika. Yaani matatizo yako leo ndo yaisha. Sijui nini, sijui wale mabibi wale watafuta bibi, yani hapo ushapata mwanangu. Huwezi kuwa tena bachelor, umeona?
Nitafurahi sana ukinisaidia mtibabu, yani nitafurahi
Si ndio?
Yeah.
sana.
Huyu ndo mjomba huyu, mjomba hiki huyu. Ana hiki wala kile.
Yaani si ndio? Yaani hapa hujakosea. Mimi ndiye mganga maarufu sana. Watu wengi wananifahamu kazi yangu. Na huwa sibahatishi, sirembi.
Kina Messi wale.
Ah, umefahamu kumbe hiyo issue hiyo? Messi yule alikuja kwangu.
Messi wa Barcelona.
Messi yule wa Barcelona yule. Kocha yake si amemleta hapa. Yule bwana watu wa Man City walikuwa wakimhitaji. Lakini hiyo kesi mimi nimeifanyia kubwa sana. Nimeienda mbio sana na ndio maana hiyo nimeidileisha, bado hajatoka pale. Maana kocha anasema yule anataka zeke pale. Mimi sifanyi mchezo. Donald Trump alikuja mwenyewe hapa.
Nakuelewa. Trump.
Analia Trump. Ile kesi ile mimi ndio nilimfanyia. Nikamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Masharti nikampa tu. Sharti dogo sana, nimemwambia afuge zile nywele zile. Na ndio maana mambo yote yanakuwa shwari kabisa.
So sasa
Yale manywele.
Manywele na akinyoa tu basi mambo yasharibika.
So nasema nywele kama mopa yani haijatumiwa yani.
Kitu kama hicho bana. Sasa kijana, kazi yako ni ndogo na imeisha. Nimetuma majini na watakufanyia kazi yako. Sasa hapa kitu kinachohitajika ni kuku. Ninahitaji kuku 7.
Kuku saba kwangu kuna tushina kuku hapa.
Kijana, naona unakashifu kazi eh? Unatukana majini eh?
Msamee mjomba, msamee mjomba.
Unajua mimi naweza kufanya kitu kibaya wewe.
Nimekwambia msamee mjomba.
Naweza kugeuza mjusi wewe ama nikugeuze barakoa eh?
Mjomba mwache, mwache mjomba.
Samehe.
Una bahati nzuri sana mjomba.
Samehe mzee wangu.
Ulikuwa nifanye kitu kibaya sana. Naweza mbadilisha hata kuwa sanitizer wewe.
Msamee mjomba.
Mimi nitakuletea kitu chochote unachotaka. Mimi nitakuletea hata yule kuku kiziwi nitakuletea hapa. Ili mradi tu matatizo yaishe. Kuhusu pesa hapa sio shida. Nitakulipa.
Sawa. Kijana, naona unaweza enda. Tiba yako itafanyika leo usiku. Sawa? Kulingana wachawi bado wapo na saa 12 wanaendelea kufanya kazi yao. Sasa unaweza enda kijana.
Sasa usimu.
Hadi mjomba bwana.
Yaani nakwambia mjini shule. Uno ni uswazi.com bana.
Mjomba. Mjomba umekuwa serious kama hatujuani yani.
Sasa yaani nakwambia yani kama utani, yani ujue maisha ya utani utani. Mimi nilikwambia bwana, uno ni uswazi.com. Sasa mjomba, shika hii. Mjomba, hapo angalia, chukua shilingi 20.
Si ndio?
Hizo zitakazobaki bana, kaangalia mchele. Sasa mjomba, simama yupo.
Mama yupo?
Hapa pana mayai yule Duanzi ameyaleta. Mimi nilikwambia yani hizi kazi hapa kazi.
Hizo pelekee mama akafanyie mahesabu yake. Mwili utazidi ule kama kawaida yake.
Si ndio bwana? Sio kanenepe ule kama tanki yani. Si ndio?
Umeona? Sasa mjomba, hizi nyingine naona shida imeisha.
Shida imeisha.
Tutakula wali. Sasa
Wali kuku samaki, wali kuku samaki, samaki kuku wali. Yaani tuko hapo tu.
akija na wale kuku kazi kama kawaida yake.
Umeona?
Hapa mjini shule.
Ah, mjomba wengi keti naye tutafungua bucha.
Umeona?
Ndio.
Sawa. Sasa mwambie mama afanye fanye mipango. Hapa kula, hapa tunataka kula chambana bana.
Si ndio?
Umeona? Okay, sawa. Kama hivyo mimi nakwambia wajinga ndio wali wao.
Si ndio mjomba?
Sasa wewe ino simu nimekuambia chukua bana. Ino digitali bana.
Nimekwambia sitaki.
Hivi ama unasikia hapa maneno kweli mnaongea ama nataka simu. Kwanza nipe pesa zangu. Nipeni pesa zangu.